الحمد لله وحده لا شريك له، نحمده لأن بنعمته تتم الصالحات، وبفضله ورحمته يرزق من يشاء بغير حساب، وهو الواحد القهار جل جلاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وردائها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, msingi wa takwa aliujenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipopewa dhamana ya kujenga umma ulio bora, ya kujenga jamii ambayo itakwenda sambamba na maumbile ya ulimwengu yalivyo, lakini kwa kuzingatia mafundisho ya yule aliyeuumba ulimwengu, khaliqus samawati wal ardh, Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mjenzi wa kitu chochote ndiyo hujua zaidi ubora wa kile kitu alichokijenga, lakini vile vile mjenzi wa kitu ndiyo hujua madhara ambayo yanaweza kutokea kwa kitu kile lau kitu kile cha kutana na kitu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala amejenga misingi mizuri kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatutaka tuishi katika uchamungu, na wasia huu ni wasia ambao kila siku tutakiwa tuwe wenye kuhusiana juu ya suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtii. Watukufu wa Islam, Muislamu yoyote muumini wa kweli hutakiwa ende sambamba na zile siku vile zinavyofuatana na siku zinavyobadilika, na awe na mazingatio kwa mpishano wa usiku na mchana. Na kupishana usiku na mchana ndiko ambako kunaleta wiki nyingine, kunaleta mwezi na miaka vile vile inayoyoma kwa mujibu wa mabadiliko haya. Enyi ndugu Waislamu, 1445 qad intaha, tayari mwaka huu tunasema umekwisha, kwa sababu siku zilizobakia ni chache zenye kuhesabika mno. Siku mbili zijazo insha Allah, ikiwa mwezi utaonekana kesho, basi yawezekana kesho kutwa ndani ya Jumapili tukaishi katika mwaka mwingine, au Jumatatu ikiwa haukuonekana Jumapili. Isiwe tu siku zinabadilika watu wakawa hawana mazingatio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza suala la ikhtilafu laili wan nahar, kupishana kwa usiku na mchana, kuwa la ayatin liulil albab, ni mazingatio, ni ibra, ni aya kwa wale ambao ni wenye akili. Wenye akili hapa Allah anapowazungumza wenye akili, anazungumza wale watu ambao hufungua viungo vyao vilivyowekwa maalumu kwa kuzingatia macho yao, wakatazama jambo kwa mtazamo wa kumfikiria Mwenyezi Mungu, wakafungua masikio yao kuyasikiliza maneno yale wanayoambiwa na kuyapima kwa kipimo cha nyoyo zao, wakaweza kuchagua kipi cha kufanya kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka iwe, naye akafuata sambamba na hayo. Ndugu Waislamu, hakuna shaka anna alhijrata an-nabawiyati sallallahu alayhi wasallam kanat sha'nan adhima.
Hakuna shaka yoyote ya kwamba tukio la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika mji wa Makka kwenda Madina, baada ya maudhi kuwa mengi, baada ya mateso kuwa makubwa, yeye na masahaba zake wakapitia wakati mgumu mno, ikaja amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba wahame. Tukio lile halikuwa tukio rahisi, lakini ni tukio ambalo limeijenga historia ya Uislamu mpaka leo hii. Tukizungumza Uislamu lazima tuizungumze hijra, kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila al-Madina, kutoka katika mji wa Maka aliozaliwa, mji aliokuwa akiupenda, kuelekea katika mji wa Madina. Lakini vile vile ghayyara majri ya tarikh, ndiyo siku hii hijra ndiyo iliyobadilisha, ikaubadilisha ule mfumo, ule mwenendo wa historia ya Kiislamu au historia ya ulimwengu, athara fi hayati albashariyati kulliha, lakini vile vile ukaleta athari katika ulimwengu, ukaleta athari katika masala na maisha ya mwanadamu. Kama mwanadamu akaona kuna athari iliyowachwa kutokana na tukio lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama. Wa kanat furqanan farraqa Allah baina alhaqi walbatil. Tukio lile ndilo tukio lililokuja kutenganisha na kupambanua haki na batil. Tukio lile la hijra, waliohama walikuwa wachache, lakini tunaona baada ya miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Maka kwa vishindo, anaingia Maka akiwa na jeshi kubwa, na ule ushindi aliotabiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ukawa ni ushindi wa wazi, hakuna wa kuzuia tena. Kwa hatuwezi kuliacha tukio hili bila kulitazama kwa macho zaidi ya mawili, tena macho ya mazingatio, ili tuweze kuchota kwa kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama alikifanya. Tena kharaja minhu duatu walmujahidun alladhina nasharu nura Allahi fil bilad. Tunaona ya kwamba ilienea nuru ya Uislamu, kwani walitoka wengi katika walinganiaji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma na kuwatoa kuwapeleka miji mbalimbali ili wakaeneze nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dawa, wakalingania na Uislamu ukawa kila siku unapata nguvu na kuongezeka watu kusilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, isiishie tu tukio la tarikh kutaja kwamba tunaingia mwaka 1446. Chimbuko lake ni nini hasa? Tunaona ya kwamba masahaba walikuwa wanajadiliana katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tuweke mwaka wetu, kwani tunaandika barua, lakini barua zetu zinaishia na siku na mwezi, hakuna mwaka tunaotegemea. Kwa hiyo wakajadiliana na kuzungumza ya kwamba itegemewe, wengine wakatoa rai, tuangalie mwaka aliozaliwa Mtume, tuhesabu mpaka sasa tuko mwaka wangapi, uwe ndio mwaka wa Kiislamu. Wako waliosema tuangalie tukio la kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwaka wangapi mpaka sasa, uwe ndio bezi yetu ya mwaka wa Kiislamu. Lakini ikakubalika rai iliyosema kwamba tuliangalie tukio la hijra, vile kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina, ndio tuangalie iwe bezi ya miaka yetu. Kwa hiyo tunaposema 1446 mwaka wa Kiislamu ndio mwaka unaoingia karibuni, ni mwaka tukia siku tangu siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, tutakuwa tunahesabu miaka 1446. Hii ndio rai iliyopita na hesabu ikienda hivyo. Na kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu ndani ya tukio lile tutaona kwamba wale at-ta'ammulu fi ahdathi al-hijrati an-nabawiyyati yajidu al-adida min ad-durus wal-ibra allati yanbaghi aslalatuha at-tawaqquf indaha. Tunaona ya kwamba katika hijra ile tunachota na mazingatio ambayo tunayapata mengi katika masomo ndani yake. Tunasoma kitu. Kwanza tuiangalie ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumweke mbele yetu Mtume wakati anasafiri, sasa anatoka, ulikuwa ni wakati gani? Innaka tara Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaid al-amri iddatah. Tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika wakati ambao tayari anafanya maandalizi kwa lile jambo ambalo ameliandaa. Fayakhtaru tawqit almunasab, anachagua Mtume wakati sahihi, wakati unaoendana na tukio na jambo analolifanya. Tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamekaa kikao wanajadili vipi wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndo usiku ule Mtume kaamrishwa atoke. Mtume hakutoka tu. Tunajifunza Waislamu kwamba mambo yetu tuyafanye kwa timing, kwa wakati na kuzingatia wakati. Muislamu si mtu wa kuuacha wakati ukampita akasema anaupoteza. Mtume anatoka wakati gani na anatega jambo gani? Watu wamezunguka nyumba yake, lakini kachagua wakati hasa wa kuondoka. Wayakhtaru sadiqa almunasab, vile vile kachagua mtu rafiki mwenza wa safari ambaye analingana naye kwa mujibu wa safari yake, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wal makanu al-amthal, na vile vile kachagua mahala munasaba, wapi anakwenda. Waislamu wa leo wana mengi ya kujifunza katika tarikh, lakini Waislamu ndio wanafanya mambo wakati usiofaa, pengine kwa mtu asiyefaa. Mtu anachagua rafiki siye, anachagua rafiki ambaye hamuathiri katika kheri, anamuathiri katika shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu safari inaanza anatega nini anafanya na anazingatia anachokifanya. Kamchagua rafiki Sayyidina Abubakar Siddiq na wapi anakokwenda. Mtu anakwenda mahala kwa sababu tu biashara zake zitakwenda, wala hazingatii dini yake itakuwa salama au haiko salama. Kwa hiyo pia tunajifunza mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechagua nguvu kazi bora ambayo ni kijana ambaye ni kijana mahiri na makini, Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, ndiye anayeamua kumweka katika kitanda chake alale badali yake yeye, ili wakija wale watu waovu ambao wanakusudia kumuua Mtume sallam wamkute Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiye aliyepo kitandani na siye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tuna mengi ya kujifunza. Hijra hii imetuachia mambo makubwa. Angalia ule wakati Mtume anatoka. Amma ani tawqit faqad jaa sallallahu alaihi wasallam ila baiti Abi Bakr fi waqti shadid al-har wa huwa alwaqtu alladhi la yakadu yakhruju fihi ahad. Mtume sallam anatoka katika wakati ambao ni wakati wa joto kali, tena ni wakati ambao si kawaida kukuta watu wametoka katika nyakati hizo. Ni vigumu sana kumkuta mtu katoka nje katika nyakati hizo. Yeye ndio anatoka, anaelekea katika nyumba ya Sayyidina Abubakar Siddiq. Faala dhalika hatta la yarahu ahadun min almushrikin. Mtume anayafanya hayo, hakuna yoyote anayemuona katika washirikina, na ndiyo lengo lake. Sisi tunafanya mambo wakati mwingine unajua kabisa kuna mambo ya hasad, kuna mambo ya watu waovu. Unafanya jambo halistahiki kufanya, lakini unajiumiza wakati mwingine wewe mwenyewe. Lakini unafanya jambo mahala sipo, na huku ni kukosa hikma, kwa sababu hikma ni kufanya jambo wakati ndio kwa mtu sahihi, mahala ndipo na namna ifaavyo. Na hivi ndivyo Mtume anatufundisha kwa tukio lile la hijra. Nani alimchagua kutoka naye? Nani alimbakisha kwenye kitanda chake? Na wapi anaelekea na kwa wakati gani? Wa kana alkhuruju lilhijrati laylan, ukawa ule wakati wa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni usiku. Wa min babi khalfi fi baiti Abi Bakr as-Siddiq, kwa kutumia mlango wa nyuma wa nyumba ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, tena kwa siri. Hata tunaambiwa katika historia wale watu wa karibu wa Sayyidina Abubakar ndani ya nyumba yake hawajui Mtume anatoka wakati gani au anaelekea wapi. Mambo yakenda kwa siri sana. Tunafundishwa sisi ikiwa ni wenye kuzingatia juu ya tukio la hijra, tukiwa tunahesabu miaka 1445 kuelekea 1446 tangu tukio hili tunalizungumza, ambalo linakuja katika macho yako, unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yahjuru wa yakhruju ma'a sahibi, anatoka pamoja na rafiki yake anaelekea katika mji wa Madina katika wakati mgumu mno. Haikuwa ada yake kutoka Mtume katika wakati ule. Lakini vile vile tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua mahala. Vipi amechagua mahala? Tumesema katika tunalojifunza ni Mtume kachagua mahala anakokwenda, lakini wapi apite katika safari ile.
Amma an ikhtiyari almakani wat-tariq almunasab fayatajalla dhalika fi ikhtiyarihi sallallahu alayhi wasallam tariqan ghayra ma'lufatin linnas. Mtume alichagua njia ambayo haijazoewa na watu kupitwa. Kuna njia nyingi, lakini njia aliyochagua Mtume sallam ni njia ambayo haijazoeleka na watu kupita. Haithu kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'lamu anna quraishan satajidu fi talab, alijua Mtume Makuraishi watamtafuta tu kivyovyote vile. Muislamu hatakiwi kutazama hapa, anatakiwa kutazama kule mbali zaidi. Mtume hakutazama kwamba anakwenda Madina tu apite afike wapi, apite na namna gani afike huko. Tena tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua njia iliyo mkabala na njia ya upande wa kaskazini. Kaskazini ya Maka ndiko kulikozoeleka watu kupita njia kubwa hiyo, lakini Mtume akachagua njia ya tofauti, njia iliyokabiliana nayo, iliyoelekea nayo, na njia ya upande wa kusini wa Maka ambayo inaelekea Yemen. Akaichukua njia hiyo kwa takriban maili tano. Tena akaufikia mlima unaoitwa mlima Thaur, na ilikuwa ni ngumu kupanda katika eneo hilo, lakini vile vile kuna mawe mengi katika njia hiyo. Anapita kwenye vikwazo ili wale maadui zake wapate vikwazo hata kumfikia yeye, au pengine wasifikiri kwamba huku kapita mtu kwa muda huu. Tazama mwanajeshi kamanda ambaye anatufundisha sisi wanajeshi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akachagua pango la Thaur kujificha humo mpaka pale lile joto la kumtafuta yeye liweze kupungua. Watukufu wa Islam, inna fil hijrati ibra, bila ya shaka hakika katika mahamaji au uhamiaji huu wa Mtume sallam katika mji wa Madina una mazingatio makubwa, ikiwa tutazikunjua fikra zetu kumtafakari bwana huyu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotufundisha maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliajiri nguvu kazi, watu wa kushirikiana nao. Anatufundisha hata wale watu wa kuwachagua katika mambo yetu, kama ni biashara, kama ni usuhuba, ni safari, tuwachague watu ambao wao watakuwa ni watu bora kwetu. Abdullah bin Abi Bakr radhiyallahu anhuma, sahibul mukhbarati sadiq, mwanawe Saidina Abubakar ambaye ni Abdullahi, alikuwa na akili na ambaye alikuwa ni mvumbuzi sana wa mienendo ya adui wake, na akawa ni mtu ambaye anajua kabisa kuyasikiliza na kuyatega mazungumzo ya maadui ili aweze kufikisha habari zile. Na huu ndio ujasusi ambao ni ujasusi wenye kufaa aliyoufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, upelelezi kupitia kijana huyu mwanaye Sayyidina Abubakar. Yeye alikuwa anachukua habari za maadui na mipango mjini zikivuma, halafu anategea muda ambao haonekani, anadamadama mpaka kufika kule ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejificha. Watukufu wa Islamu, watu angalia jinsi walivyoupatia tabu Uislamu. Watu wanajificha katika mambo ya kheri, wanajificha ili Uislamu utufikie sisi, mimi na wewe. Ikisha mtu iwe tabu kwake kusikia hayya ala salah, kuingia msikitini. Watu wamepambana, wanahatarisha uhai wao na afya zao. Lakini vile vile Ammar bin Fahira au Ammar bin Fuhaira, yeye radhiallahu anhu alikuwa ni rai, yeye alikuwa ni mchungaji, anachunga mifugo yake, kondoo wake. Yeye kwa faida, manake kila kazi na faida yake. Hapa unaona yeye ni mchungaji katika njia zile, lakini alikuwa yeye Mtume alipopita pale, kila alipoweka mguu alikuwa anafanya kazi ya kufuta zile alama. Pia ni mbinu za kijeshi anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kupambana na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao matukio ya taarikhi ya Kiislamu Yanatuzindua kumtafakari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe ni mambo ambayo yanatupa ibra kuweza kuona wakati tulipo tuko wapi, tulikotoka ni wapi, na wapi tutatakiwa twende, na hatima yetu sisi kama wanadamu tunakwenda wapi na nini tufanye. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. وبعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tukiwa tunatoka katika mwaka ambao tuliuanza kama hivi pamoja, na sasa kwa heri unaondoka mwaka huu. Siku hizi zimeondoka na hazirudi tena. Ikiwa ni Jumatatu, jana ni Alhamis, itakuja Alhamis lakini sio ya jana. Basi jitahidi kwa ile siku ambayo uko nayo, Mwenyezi Mungu amekuamsha, una pumzi, unavuta pumzi zake, unatumia hewa yake na riziki zake, iwe ni siku ambayo kwako unaitengeneza akhira yako kwa siku ile. Kila pumzi yako unayoivuta iwe hisabu yake ni kukuongezea kheri katika mezani yako. Kila pumzi unayoivuta hisabu yake ni kufuta dhambi ambazo umezifanya. Bila shaka sisi ni watendaji madhambi, lakini mbora wenye kukosea ni yule ambaye at-tawwabun, wale wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kurejea na kukiri makosa yao. Watukufu wa Islamu, ulimwengu unaitazama hijra, kila unapotazama, kila unapozunguka, watu wanaangalia hijra. Watu wanaadhimisha pia ya kwamba tunaingia mwaka mwingine, tuadhimishe neema ya Mwenyezi Mungu hii, lakini tuuamshe umma uliolala kwamba tuko wapi na wapi tunakoelekea. Watukufu wa Islamu, kwa mnasaba wa jambo hilo, watu wakaandaa masala mbalimbali ya kuonesha hisia zao, ya kupeleka shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu. Watu wakaandaa hadhara mbalimbali katika ulimwengu ili ulimwengu utambue kwamba siku hii ni siku adhimu, siku hii ina tukio kubwa lililopita na zito, na ndio maana hata kwetu sisi tukaandaa jambo la Qur'an, kwani huyu tunayemzungumza akiwa ni mwenye kuhama kutoka Makka kwenda Madina ndiye sahibul Qur'an, ndiye hamilul Qur'an, hamilut taqwa, hamilul ibadat, ndiye huyu aliyebeba kitabu kizito cha Qur'an akakipokea katika hali nzito ili akifikishe kwetu. Qad ballaghta ya Rasulullah wa nahnu ma'ak, umefikisha ya Rasulullah, na sisi waja wako hawa ya Mwenyezi Mungu Wako wamepokea ujumbe huu wa mtume wako mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wako wengine wanafanya mihadhara ili kukumbushana kuhusu tarehe ya Kiislamu. Tuna bahati katika nchi yetu ya kwamba siku ile ya mwezi mosi ni siku ambayo ni holiday, watu hawaendi makazini, lakini pia ni siku ya holiday, watu hata madrasa wakatakiwa wasiende siku ile. Lengo na madhumuni ni mema kabisa. Madhumuni ni kwamba iweze kuingia katika vichwa vya watu. Kwa nini leo hakuna kazi? Kwa nini leo hatuendi mahala tunapumzika? Tunapumzika kwa sababu ni mwaka mpya wa Kiislamu. Ni tukio kubwa sana na ni jambo kubwa sana kuweza kuingia katika akili za watu. Nyuma tulizoea watu wanajua Januari mosi, tarehe mosi mwezi wa kwanza 2000 na ngapi, 2000 na ngapi, lakini saa hivi watu wengi wameamka kujua tuko 1445 kuaga bye bye, lakini tunaelekea mwaka 1446. Ni jambo kubwa, na si kuzingatia hayo tu, kuzingatia tumefanya nini na nini tutakiwa tufanye kwa Mwenyezi Mungu. Tumepungua wapi kupunguza katika kheri, wapi tuongeze na tuzidishe kheri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuweka katika waja wake waliokuwa wema na wasikivu na waja ambao ni wenye mazingatio katika mambo yake. Watukufu wa Islam, tukizungumza hijra hatuwezi kufika mahala kwa muda, maana ni tukio kubwa ambalo Mtume alilifanya katika mwaka huo, lakini tuitoshe kwamba ni tukio adhimu. Labda jambo moja pia la kuzingatia ni Waislamu kuweza kujitolea mali zao na nafsi zao. Hebu mtazame Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Anajua kabisa Sayyidina Ali wakati anapewa agizo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajua anatakiwa alale kwenye kitanda cha Mtume, tena ajifunike shuka la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anajua kuna watu washaizunguka nyumba ile, wanamsubiri muda wao waingie wamvamie Mtume wamuue. Ingekuwa mimi na wewe tunaambiwa tulale kitanda anachoondoka mtu ambaye kakusudiwa kuuliwa, ungesema unataka kuniulisha. Hata angekuwa shekhe wako, shekhe huyu sasa hasidi kama huyu hakuna. Watu wamemkubali Mtume na watu pia waliofuata mwendo wa Mtume wamewakubali mashehe zao, wakaishi nao katika hali ngumu, lakini kwa watiifu kwao. Sayyiduna Ali ni mapenzi kiasi gani anakaa kwenye kitanda. Sayyidina Ali anaulizwa baada ya tukio lile kupita, siku za mbele anaulizwa, ilikuwaje siku ile ambayo unatakiwa ulale kitanda cha mtu ambaye tayari kakusudiwa kuuliwa pale, na watu wako nje wanasubiri muda wa muue, na wale watu walipoingia ndani wanafungua shuka, walikusudia wampige pigo moja la pamoja tu ili awe kafariki dunia, kaaga dunia Mtume sallam. Lakini Mtume sallam alipata kuondoka, wakachukuliwa na usingizi mzito, akatoka akamwacha Sayyidina Ali. Muda wao wanaamka, kumekucha, wanatazama kwenye kitanda, aliyepo ni Sayyidina Ali, siye waliyemkusudia. Ni katika mbinu za kivita, kwani Sayyidina Ali alilingana kimo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunaona Sayyidina Ali anajibu swali hili, na mimi na wewe tunaweza kufikiria kwamba Sayyidina Ali atasema nilikuwa katika wakati mgumu sana, maana jeshi liko nje. Hakusema hivyo, anasema katika siku niliyopata amani ya moyo wangu ni siku niliyolala kitanda cha Mtume, nikiwa Mtume anakimbia, mimi nipo kitandani kwake. Tena anasema alilala usingizi mzuri sana. Anaulizwa kwa nini, anasema nilijua fika ile haikuwa siku yangu ya kufa, na kama ni siku yangu ya kufa Mtume asingeniweka pale nikauawe. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Ali mapenzi yake anajibu, anasema siku ile nilikuwa na amani sana, nilijua sio siku yangu ya kufa, nitakufa, lakini haikuwa muda ule ambao nimewekwa kitandani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu kujitolea kuliko kukubwa. Sisi tunashindwa kujitolea. Baridi ikiwa kali alfajiri, mtu anasema nitaswali baadaye, hata Mungu anaona kwamba baridi ni kali, afya yangu ni ngumu. Watu wanahama wakati wa joto kali, na watu wanajitolea katika mapambano makali na katika wakati mgumu. Hawa ndio masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wasallu ala rasulillahi haythu qala maulana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وارض اللهم عن من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير سيدنا أبي عمر بن أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير الأمان سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في كل مكان يا رب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الزاهدين، واجعلنا من المتقين يا رب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.